Karibu tena moja kwa moja katika makala yetu ya afya hii leo, ambapo kaunti ya Bungoma husajili idadi kubwa ya watoto njiti kwa sababu ya visa vingi vya mimba za mapema ama mimba za utotoni. Hii leo kwenye makala ya afya yetu, daktari mkuu wa hospitali ya watoto ya rufaa ya Bungoma Dickens Lubanga anatuelezea zaidi ni nini haswa huchangia watoto kuzaliwa kabla ya wakati wao. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, wacha tupate kutoka kwa kinywa chake daktari.
Wengi ambao wanavyozaliwa wakiwa na kabla siku zao hazijatosha inakuwa changamoto, kwa sababu wengi wanazaliwa na kilo hata 800 grams, wengine wanazaliwa na 1.2 kilos, wengine 750 grams, na hizo ni kilo ambazo ziko chini, kwa sababu scientifically zile lungs, mapafu yao hayajapata ile tunaita surfactant, ile ya kuwasaidia ili waweze kusurvive, na kwa hivyo inakuwa gharama kubwa ili kumtoa hiyo kilo yake ya 800 grams hadi afike karibu kilo 3 ambayo tunaistahili kwa mtoto wa kawaida ambaye anazaliwa kabla siku hazijafika. Na siku hii pia tuna celebrate kwa sababu kama kaunti yetu ya Bungoma tuko bado na idadi nyingi ya watoto ambao wanazaliwa na wanafariki. In fact, Kenya sisi bado tuna tail ile ya national. Nationally rate iko 21 over 1000, lakini Bungoma tuko 28 over 1000, kumaanisha kuwa tuko na kibarua kigumu zaidi ili kusaidia watoto wetu ambao wanazaliwa kabla masiku hazijatosha. Kuna zile factors ambazo zinafanya watoto wazaliwe kabla masiku hazijatosha. Mingi zao zinahusiana na mama ama afya ya mama, na mingi inaunganisha na yale magonjwa ambayo mama anza kuwa nazo kabla akiwa na mimba au kwenye ujauzito. Mingi kuna hizi infections ambazo wanapata, and then pia kuna wale ambao wako na njia kidogo. Sababu hiyo pia inasababisha saa zingine kama njia yao iko na shida, inabidi wanawekewa stitches. Wanawekewa stitches na wale daktari wetu wa gynecologist ili kusaidia hii mimba kufika ile wakati yake ambayo inahitajika. Then kuna wale ambao wanapata ugonjwa kama hypertension au diabetes ambayo inasababisha kunakuwa na changes physiologically kwenye mama, na hizo saa zingine zinasababisha mtoto azaliwe mapema au hata juu ya hiyo pressure mtoto anazalishwa haraka na daktari ili aweze kusurvive. Then kuna wale ambao wanazaa kwa extreme ages. Kawaida huwa tunataka at least mama apate mimba akiwa kama 24 years, kwa sababu hiyo ndio age yenye mama ako mature, both physically, emotionally kuweza kulea mtoto. Lakini kwa kaunti yetu tunavyosema tuko na shida kubwa, kwa sababu tunapata watoto wengi below 18 years ambao wamepachikwa mimba, na hao ndio pia wana contribute kwa idadi kubwa ya watoto ambao wanakuzaliwa kabla siku zao hazijafika, kwa sababu ile physical maturity yao haikuwa complete by the time huyo mtoto anapozaliwa. So and then kuna wale ambao pia, kuna mama ambao pia wamejaribu kupata watoto kwa muda mrefu, au wengine wanataka wapate watoto kama wamechelewa kwa sababu ya economy ya nchi. Unapata watu wana delay ile kupata watoto. Unapata mama anafika 35 na anafikiria kupata mtoto. Hizo pia zina contribute kwa watoto ambao wanazaliwa na mashida, na tunasema kuwa watu waweze kupata watoto mapema. At least kuna ile age ambayo tuna insist, kwa sababu hiyo ndio the biggest challenges ambayo tunapata kwa sasa hivi. Siku hii pia tunavyo celebrate, ningependa pia kutajia mambo makuu kuhusu hii insurance yetu ya SHA, kwa sababu saa hizi nilivyosema hawa watoto lungs hazijakuwa mature. Hawa watoto wanazaliwa labda wako 28 kilo, 28 weeks. So akizaliwa hivyo yamaanisha kuwa wanahitaji dawa ambayo inaitwa surfactant. Hii dawa chupa moja ni karibu 35,000. Lakini hiyo dawa ikipatiwa ni kama ile yenye mtoto angepewa ambaye amezaliwa kama siku zake zimefika. So mama zetu hapa, sisi daktari tunajua kutumia hiyo dawa, lakini unapata mmoja tu. Kama tangu nikuje Bungoma nimewekewa watoto wawili peke yao na wote wakasurvive. Lakini wengi ambao hawezi afford hiyo dawa, wengi inakuwa ngumu kwa watoto kusurvive. Kwa sababu lungs kama huwezi pumua, yamaanisha ni ngumu sana kwa yeye kusurvive, au unaishi kwa muda mrefu ukitumia hiyo oxygen kwa maisha yako. Then pia kuna dawa ambayo inaitwa caffeine citrate ambayo tumeongelea sana.
Sababu watoto ni watoto ambao akili zao hazija develop vizuri, so unapata zile centers za breathing wanasahau kupumua. So hiyo dawa peke yake ambayo inaitwa caffeine citrate ndio inaweza kuwakumbusha kupumua. Lakini sasa kama dozi moja ni karibu shilingi 1500, mama yetu hawezi afford hiyo dawa. Ndio maana tunasema kuwa kama serikali pia ingesaidia hiyo SHA ili kusaidia hao kina mama, sababu kusema ukweli hawa ni watu wenye hezi wezana hizo bills za hii dawa ambayo ni. Nasema hivyo kwa sababu Linda Mama previously hospitali kama MTRH zingeweza kununua hii dawa kama surfactant. Saizi ukiangalia zile service ambazo ziko, naambiwa MCH service, maternal child and care. So inakuwa ngumu ya hawa watoto kusaidiwa kwa sababu hospitali mingi zitakuwa zinaona sasa hawa pesa ambazo zimeallocatiwa ni kidogo, so mingi zitakuwa zinakataa kuhudumia watoto. So tunasema kuwa kama ingesaidika kuwa hawa kina mama wasaidike, kwa sababu tunasema hiyo idadi inasababisha kifo zaidi kwa watoto.